Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Ostaz Juma na Musoma. Tuko hapa na Ostaz Juma na Musoma pamoja na Ibraah na Diamond Platnumz. Tunafahamu Ostaz Juma na Musoma bwana waga ni mtu ambaye hampendi kwelikweli Diamond Platnumz, na anasema tokea ameletwa hapa duniani mpaka leo hii hajawahi kulike, kucomment au kufanya chochote kile kwenye picha ya Diamond Platnumz yeyote ile ambayo anakutana nao, either mtu mwingine akaposti au Diamond mwenyewe kaposti, hajawahi kufanya hicho kitu. Lakini pia anasema hajawahi kuingia kwenye account ya Instagram au kwenye page ya Instagram ya kwake Diamond Platnumz na kuanza kuperuzi kuangalia picha zake au vitu vyake. Anasema hajawahi. Kwa hiyo hajawahi kuingia kwenye page ya Instagram ya Diamond Platnumz hata kulike picha, hata kucomment kwenye picha ya kwake Diamond Platnumz, haijalishi kaposti Diamond au mtu mwingine. Lakini ikiwa tu ni picha ya Diamond Platnumz, basi Ostaz Juma na Musoma usitegemee kuona like yake au comment yake pale. Kwa maana yake ni chuki ambayo iko ndani ya moyo kabisa. Unaona bwana, ni chuki ambayo iko ndani ya moyo kabisa kabisa. Hapa bwana Ostaz Juma na Musoma amekuja na kuandika ujumbe ambapo anasema kwamba Ibraah sasa hivi ndo mtu ambaye anapaswa kushindana na Diamond Platnumz na sio Harmonize tena. Harmonize kashatoka huko, kashavuka level ya kushindana na Diamond Platnumz. Sasa hivi anadai Ostaz Juma na Musoma kwanza kwamba Ibraah ndo level ya Diamond Platnumz, ambapo anakuja hapa na kumpost Ibraah na kusema kwamba kubali kataa, huu ndo ukweli ninayoyasema, najua mtayakataa leo lakini kesho mtayakubali. Sasa leo nawaambieni ukweli toka ndani ya moyo wangu, Dynamo level yake ni huyu dogo Ibraah, sio kumlinganisha Dynamo na Harmonize hata siku moja. Anasema Dynamo na Ibraah ndo level moja. Haya, tukaneni mnavyoweza, mimi nishasema, alafu comment sisomi, ndio uzuri wangu. Unaona bwana. Huyu akaja baada ya kusema hivyo bwana Ostaz Juma na Musoma kwamba tukaneni mnavyoweza, mimi ndo nishasema. Huyu akaja akasema kwa leo mimi namtetea Diamond Platnumz, huyo sio hata level ya msanii yeyote anayetoka WCB, huo ndo kweli. Wacha ajabu, dogo ajui hata kusoma muda wa saa zake alizonazo, eti hizi ni pambo tu. Akaja akasema hana akili huyo mzee, anamlinganisha Ibraah pamoja na Diamond Platnumz kweli, kwamba Ibraah hajui hata kusoma muda kutoka kwenye saa ambazo amezivaa. Akiulizwa anasema hili ni pambo tu. Akaja akasema hii kweli sanaa, hii kweli, hii kweli sanaa. Huyu akaja akasema kwamba utajiri wa Diamond Platnumz unawatesa sana maskini wenye roho mbaya za kimaskini, ndio maana hawafanikiwi. Kwa sababu kwamba we nawe akili huna kama huyo mzee. Kwa sababu kwamba ana tuzo gani ya ndani huyu ambaye unasema ndio level ya Diamond Platnumz? Anasema kwamba kusikika hasikiki. Sasa utasemaje level moja Diamond Platnumz? Hata kama Diamond humpendi mzee, mpe heshima yake. Anasema kwamba juzi tukashinda tuzo, huyo Ibraah yeye kashinda ukimya tu kwa sababu ana miaka miwili bila ngoma, alafu unasema eti level ya Diamond Platnumz. Hebu acha ujinga bwana. Huyu akaja akasema kwamba na alafu ukimfananisha Diamond suni tu kwamba ukimfananisha na Diamond Platnumz suni tu suni vibaya cause ni mjukuu wake, lakini suni hawa alikuwa anamaanisha sioni. Okay, anasema kwamba alafu ukifananisha na Diamond Platnumz sioni ubaya cause ni mjukuu wake, lakini usimvimbishe kichwa, maana huyo baba yake kibonge anajua kuwa ile sio level yake. Akaja akasema hata kama ni mjukuu wake sawa, lakini ni dhambi kubwa sana kumfananisha huyo mtoto na Diamond Platnumz. Kwa sababu kwamba hapana, mimi ni shabiki wa Konde Gang, lakini wacha kufananisha grandfather na grandson. Ibraah ni msanii mzuri, lakini sio level ya mzee Diamond Platnumz kabisa. Kingine hapa hana promo kutoka kwa management yake ya Konde. Anasema ndio shida, hawajui biashara ya muziki. Konde Boy ni busy na makalio makubwa ya wadada.
Hana hata time ya kufanya promo na msanii wake kabisa. Anasema na ampenda, lakini ajue tu kufanya promo na biashara ya gang yake hapana kabisa. Unaona bwana. So hapa anasema Harmonize ni msanii mkubwa na nini, lakini hatoi promo kwa wasanii wake. Kwa sababu kwamba dogo kashasema kuwa anapitia wakati mgumu, na wewe unampongeza tena wakati mgumu, kwamba na wewe unamuongezea tena wakati mgumu. Hivi utastaafu lini huku mtandaoni? Maana ushamba wa kizamani umekuzidi, ngedere poli wewe. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje wewe? Anasema kwamba alisha kushinda, unajidhalilisha tu mzee. Anasema kwamba mzee mwenzangu, hao vijana dawa, kwamba hao vijana dawa na watoto wako ndio muda wao, wacha wapige pesa. Anasema na wewe ulikuwa na muda wako tajiri, na sasa hivi utajiri wako umeshapita. Akaja akasema wewe fara tukiki uziwezi, hakuna anayekuzingatia enzi hizi. Kwa sababu kwamba acha makasiriko mzee, mtu mzima. Mondi mafanikio yake hayapendi na kwamba huyapende na atafanikiwa zaidi. Anasema kwamba mpaka ujambe. Akatukana kweli hapa. Anasema kwamba Harmonize anatamani kuwa kama kwamba unatamani kuwa kama baba yake ambaye alimuingiza kwenye muziki. Kwa sababu kwamba wewe ni mjinga sana, yani unanuka. Diamond Platnumz sio level ya IBRAH. Diamond Platnumz ni level zingine mzee. Ngine pia akaja akasema IBRAH ana tuzo ya wapi? IBRAH tusaidie nini? Then tuanze kumsupport mzee Kisheti kweli wewe punga. Yakaja akasema kwamba ila comment jamani, ukizisoma mpaka utacheka mwenyewe.